Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado kimeendelea kuweka wigo mpana zaidi na kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimezidi kutokea kwa siku hii ya leo. Hasa Chadema kupitia kwa John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema ameeleza hayo alipokutana na mwanahabari leo Ijumaa Novemba 8, 2024 na kuzungumza haya yafuatayo ambayo mimi mtazamaji wa Baharia TV na kusogezea hapa. Amesema hivi: Kibamba hapa Dar es Salaam wapo wagombea wetu wa uchaguzi wa serikali za mitaa walioenguliwa sababu eti kwamba hana kazi ya kumpatia kipato halali, ni kwa sababu ameandika ni wajasiriamali. Sasa unajiuliza, sijui walitaka watu wetu wadanganye kuwa wakulima ili mwisho wa siku waseme Dar es Salaam hakuna mashamba. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Godbless Lema na kukizungumzia kuhusiana na kile ambacho kimejiri kwa siku hii ya leo. Sasa ni kusomea comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza asema, kwani moja ya sifa ya mgombea ni kuwa ni mtu aliyeajiriwa. Hiyo sifa itakuwa ni ya kibaguzi katika nchi ambayo kila siku watu wanaambiwa wajiajiri. Mwingine anasema hawana ramani tena hawa. Mwingine anasema nchi yangu bwana. Mwingine anasema mnatafuta sana huruma ila bado hamjasema. Mtu mwingine anasema kwamba saa si nimpe kitakacho CCM hakunaga mwenye akili sasa itoke wapi kwa serikali. Mwingine anasema mambo ya aibu, TAKUKURU alipaswa kushughulika na haya. Mwingine anasema mbona huku kwetu mgombea wa CCM ameandika hivyo na ameikosea kuandika lakini amepita. Mwingine anasema kwanza tujue kazi ya kumpatia kipato ni kazi gani, maana hawa CCM wametuchezea sana vya kutosha. Mwingine anasema mambo ya hovyo kabisa hayo, mbona watu wanaanza kuharibu uchaguzi kabla haujaanza? Mwingine anasema nakumbuka mlishawahi kusema hamshiriki uchaguzi mpaka katiba mpya ipatikane. Vipi leo mbona mmeanza kushiriki tena? Mwingine anasema sema Mrema bwana, nikimuona nakumbuka wizi wa kura Nyasa. Mnaharibu chama kwa tamaa na urafiki na kukilinda chama hicho. Mwingine anasema Chadema chama cha ahadi nyingi lakini matendo kidogo. Mwingine anasema kwamba katika nchi hii ya Tanzania naendelea tukiwa tunanyamaza kimya. Kwanza tulisikia wapi watu wanaenguliwa kiuni hivi? Aisee, Mungu anayesikia afanye jambo hapa, wote wanaofanya haya wakutane na wewe. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea mara baada ya Chadema kuendelea kutoa yale ambayo yamekuwa yakiendelea kuzungumzika huko kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.